Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV. Kama unavyofahamu pia Carrymastory TV tunakusogezea exclusive zote ambazo pia unazipata kutoka hapa mjini Dar es Salaam. By the way, leo tunapiga story na moja kati ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Kusah. Of course hatujapiga naye story kwa muda mrefu sana. Kuna story mingi sana ambazo pia tutakuwa tuzifahamu. Naitwa Roger Mastori, niko na Danson TK behind the camera, tutapiga story nyingi sana na mzee wangu Kusah, Baba Nono. Mzee wangu, inakuwaje?
Baba, niambie ndugu yangu Roger.
Fresh.
Bwana safi, nimekukimbia sana. Hatimaye. Ndugu yangu.
Bana, 2024 yote imekata mzee wangu, hatujapiga story ujue.
Yeah, sure kabisa. Yaani kwa sababu tu kidogo nilijitenga kidogo na story story nyingi, nikaekeza kwenye kazi kidogo. Ndio maana nilikuwa nakukimbia, Roger uko wapi nasafiri na kwa sababu kwa sasa gombana na ndugu zangu, lakini nilikuwa nipo around na this time ni muda sahihi sasa nahisi.
Okay. Sawa. By the way, umezungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo umekuwa unatukimbia. Ukasema uwekeze zaidi kwenye career yako ya muziki. Stories zinakuwa mingi sana. Labda pengine story ambazo pia zinakuwa zinapigwa kwenye mitandao kuliko kazi zako zaidi, kwa zinakukata. Bana, kazi zinagoma, stories zinaenda.
Sasa tunaenda. Ya, inakuwa sio kinyamwezi. Unajua mimi ni kijana, tena si kijana tu, ni kijana ambaye ni mdogo. Niko katika mapambano na mziki ndio kazi yangu kubwa. Kwa kile ninachokifanya nafanya kwa ajili ya kupalilia mziki. Sasa unavyoona kuna vitu vinaenda viral kushinda mziki wako. Unaona mbona hai make sense? Kwa sababu unajua kitu ambacho kina make sense kinaingiza hela.
Okay.
Sasa unaenda viral na vitu vya ambavyo hata havi make sense na havikuingizii hela. Kwa upande wangu ilikuwa hainipendezi, lakini this time around niko sawa sana.
Okay. Unajivunia nini mwaka jana?
Mwaka jana najivunia vitu vingi sana. Najivunia vitu vingi sana. Kikubwa ni nakaribia kupata mtoto mwingine sasa hivi. Lakini mwaka jana pia ni mwaka ambao ulikuwa ni wa furaha sana kwangu, kwa sababu mimi Roger tangu nimezaliwa mpaka nafikia umri huu, tangu mpaka mwaka jana nilikuwa sijui tarehe ya mama yangu ya kuzaliwa.
Usinitanie.
Wallahi wa billahi, yani sisi tumekulia katika maisha fulani, maisha ya shida, yani maisha ya shida, shida haswa.
Kwa nini sasa?
Kwa hiyo hata kipindi cha furaha tulikuwa tukikumbuki. Kwa hiyo tukakuwa katika yale mazoea na sisi tukakuwa hivyo hivyo. Lakini baadaye nikagundua mbona wenzangu wana enjoy na mama zao huku birthday huku nini, ni kwa sababu tulikuwa hatujajipata. Kwa hiyo nilivyoona ni muda sahihi wa mimi kutambua hicho kitu, nilikaa na mama yangu nikamuuliza. Sasa mimi mwaka jana nikajua tarehe ya mama yangu ya kuzaliwa, na ni tarehe ambayo ni kubwa sana kwa sababu nimeanza kukaribia ujenzi, kumalizia ujenzi wa nyumba yake, na nitatamani pia kwenda na wewe Tanga bwana Roger. Kwa hiyo mwaka jana najivunia vitu vingi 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 mno, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai sana sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about career yako ya muziki, hizo stories zingine tutapiga zaidi. Umekuwa ni moja kati ya wasanii ambao pia umewekeza zaidi sana mwaka jana, na mimi mwenyewe nimeona shuhuda moja mzuri sana kwa muziki wako. Ni vile ambavyo pia umepata timu kubwa sasa hivi ama ni kitu gani kimekuja katikati hapa?
Cha kwanza kabisa nimekaa nikagundua kwamba mziki sio hobby. Mziki ni kazi kama kazi nyingine. Na Roger, huwezi kuwa na duka hujaweka viatu ukategemea kuuza. Lazima uweke, uwe na capital, lazima mzigo ujae na watu waweze kununua, si ndivyo maana yake? Na ukiangalia kuna wasanii wengi wakubwa Tanzania ambao ndio hao tunataka kuwa kama wao. By the way, sasa hivi anafanya vitu vikubwa sana. Unamuona Diamond Platnumz, unamuona Alikiba vitu anavyofanya, unamuona Harmonize. Kwa lazima na wewe uwekeze katika mziki wako, akili, lakini pia na nguvu kubwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho nimekifanya kuanzia mwaka jana mwishoni ni kufanya mziki wangu kuwa biashara na kuwekeza haswa katika mziki wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi nakuona una timu yako sana, no, ambapo pia unaona uko location mnafanya videos na nini. Sasa hivi uko na management?
Yani kuna management kubwa sana. Mimi niko na managers watatu.
Okay.
Hey bana, na business manager, na road manager, na personal manager. Yeah, na photographer, na videographer, na content creator, na tuko wa timu kama ya watu 11. Lakini chote hicho nimegundua kwamba wasanii wengi hawataki kugawana na watu. Sisi tunaona kama muziki unaweza kuendesha mwenyewe. Muziki una sekta nyingi sana. Yaani ukisema wewe peke yako huwezi kuweza muziki kabisa. So nimekaa nikafikiria, nikafanya research, kwa nini wengine wanafika mbali? Kwa nini wengine tunaishia hapa hapa? Ni kwa sababu hatuna watu sahihi nyuma yetu, lakini pia tunaogopa kwamba sasa nakuwa na watu 10 nikienda kwenye show milioni 3 tunagawana vipi? Bila kujua kwamba unavyokuwa na watu ndivyo pesa inavyokuja nyingi zaidi. Kwa hiyo this time around nimeamua niwekeze katika watu, lakini katika muziki wetu pia. Kwa hiyo tuko wengi mno sana.
Hiyo timu kubwa sana kupitia career yako, mnagawana vipi kidogo ambacho pia unakipata, kwa sababu hiyo ni timu kubwa sana kwa mtu kama Kusah?
In short, sasa hivi kwenye muziki wangu nimetia hela. Yaani sio hela ya mchezo, yani nimetia hela kaka. Inshallah nitakukaribisha ofisini kwetu very soon, Winning Music. Kwa hiyo kila ambaye yuko pale sio yuko kufanya kazi kiusela au kusubiri watu wagawane. Kila ambaye yuko pale yuko kwenye ajira yake, ameajiriwa katika kazi yake. Kwa hiyo maana yake ukishakuwa na ajira, maana yake lazima uwe na mshahara. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko Winning Music anategemea mshahara wake na ajira yake ni hiyo.
Timu inaitwa, ofisi inaitwa Winning Music.
Winning Music. Sio ofisi, ni kampuni kabisa na iko imesajiliwa kila kitu tayari.
Okay, kwa hiyo hiyo ni kampuni ya Kusah.
Yeah, hiyo ni kampuni yetu tuseme, kwa sababu ukisema kampuni ni ya kwako peke yako itakuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ni kampuni yetu mimi na timu yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mwaka jana umekuwa mwaka mzuri sana. Kwanza hongera sana na kuona umekuwa ni moja kati ya wasanii mababa bora na kuona namna ambavyo pia umekuwa unamtunza mtoto wako Nono. Napenda jinsi mnavyomlea na vitu kama hivyo. Speaking about clip ambayo ilitembea kwenye mitandao, uliachia ngoma yako na moja kati ya promotion ambazo ulikuwa unazifanya ni baada ya kumposti mtoto wako alionekana kwenye video, I think, eh? Yuko kwenye video. Watu wakawa wanauliza maswali, Kusah anakutaka kumtengeneza vipi mtoto wake, kwamba anamaanisha kwamba anataka mtoto wake awe msanii ama ni nini? Comments zikawa nyingi sana.
Kwanza mimi siwezi kusema nataka mtoto wangu awe msanii. Anachokuwa mtoto wangu anakijua Mwenyezi Mungu na yeye pia ndani yake, lakini future ya mtoto inaanza kuonekana kwa wazazi. Yaani future ya mtoto wako Roger inaanza kuiona wewe. Wengine wataongea tu pembeni, lakini wewe ndio utaanza kuiona. Kwa hiyo mimi sitaki kumuingiza huku sana, na ndio maana tunaona katika nyimbo ambazo nashiriki ni nyimbo ambazo zinahusu labda hivyo Mungu, baraka na nini. Na nimeona kabisa Nono ujue kaajiriwa akiwa na miezi 3. Nono na miezi 3 anafanya kazi kwenye maduka, ni barozi.
Ameajiriwa?
Na nilikuwa mashahidi pia, nilikuwa mnamfanyia interview, alikuwa analipwa karibuni milioni 2-3 kwa mwezi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ukiangalia in future kinaweza kuwa kikubwa baadaye na kikamsaidia baadaye, japo kuwa sisemi kwamba lazima iwe hivyo, kwa sababu Nono pia ana maono yake na akikua atakuwa na future yake, lakini kwa sasa hivi anapenda sana, so sometimes anawepo na watu wanampenda sana pia. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho nakifanya wamuone, lakini si kama vitu vingine na viacha, hapana, wamuone mara moja mara moja, kwa sababu anastahili kuwepo hivyo, ni mtoto wa aina hiyo yani tuseme.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about hiyo clip ambayo pia ulipost kwenye mitandao. Tulikuwa tunapitia pitia baadhi ya comments na nini, hata pia kwenye page yetu ya Carrymastory tulipost ile comment ya shabiki ambayo pia baada ya kupost ile clip akasema, da, mtoto wako naona kama anaenda kuwa msanii, tukimtafuta hapa Mose Iyobo akatia chumvi chumvi zake za kudance na nini. Ni take yako ikoje baada ya kuona ile comment ya yule shabiki?
Tiki yangu mimi iko poa tu, kwa sababu mimi mwenyewe namkubali Mose, ni dansa mzuri sana. Kitaja madansa wakubwa Tanzania na wazuri, huwezi kuacha kumtaja Mose Iyobo. Kwa hiyo mpaka yule shabiki kaongea vile, kaongea kwa utani, lakini kitu kikubwa kwa sababu ukiimba na kucheza inaleta kitu kizuri pia. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilichukua kama comment tu ya kawaida kwa ajili ya utani na nini, lakini si kitu kibaya, ni kitu kizuri sana kwa sababu huyo alotajwa ni dansa mkubwa sana na mafanikio kupitia dancing. Kwa hiyo si kitu kibaya, mimi nilichukulia poa tu. Yeah.
Siku hizi kiroho safi, uongo?
Kilo safi, kilo safi. Sasa yule ni baba Kuki, mimi Kuki ni mwanangu. Sasa tunagombania nini? Tutakuwa watoto. Sijui yeye, lakini mimi kwa upande wangu we are very okay. Yani tuko poa sana bro.
Okay.
Yeah.
Sometimes na unatamani hilo ambalo pia lilozungumza shabiki anavyokuja kumchukua Kuki pale labda na Nono naende.
Kama mimi naweza kukaa na Kuki, hawezi kushinda kumchukua Nono. Kwa hiyo ndio maana yake.
Uko comfortable.
Kama yeye amekubali mimi nakaa na Kuki, kwa Kuki ni mwanangu. Kwa hiyo Nono pia ni mtoto wake, kwa sababu Nono na Kuki ni mtu na dada yake. Kwa hiyo Nono akitoka na Kuki nikatoka na dada yake, wanaenda kwa baba yao pia. Kwa hiyo mimi niko comfortable, inategemea tu imeingia kwa style gani. Ni kitu kizuri mbona.
Okay.
Yeah.
Sawa, range iko wapi?
Bwana, range ipo imepata shida kidogo, lakini inshallah wiki hii siku tatu nahisi naitoa. Yeah.
Mwaka jana kwenye birthday yako, of course alikuzawadia ile gari, sawa. Maswali yakawa ni mengi sana. Kusah amezawadiwa gari na mke wake, I mean mpenzi wake. Tunajua mjafunga ndoa, si ndio eh?
Yeah, sure.
Mjafunga ndoa. Watu wakasema inakuwaje Kusah azawadiwe gari na nini? Unajua wabongo maneno yanakuwaga ni mengi, yani kila mtu anakuwa anazungumza la kwake. Watu wakanadai, oh, si anti kajinunulie ile gari ile kumzawadia kama zawadi ya birthday zuga na nini. Tuwaweke clear wabongo na wambea mjini.
Bwana, mimi kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu katika maisha yangu na nitazidi kukiendeleza. Mimi bro, mimi sipendi kumwaminisha mtu. Yaani mimi sipendi kumwaminisha mtu yoyote. Eti Roja umesikia? Roja mimi nina hela, Roja umeona gari langu Roja?
Onyesha kadi, si kama imeandikwa jina lako.
Hapana, hapana. Roja atakuja ataona mwenyewe kila kitu. By the way, ile gari ilikuwa na plan nyingi sana na mimi mwenyewe pia nilianza kuiagiza toka muda tu. Yeah, kwa hiyo anti mtu ambaye amefanikisha yeye kufika pale. Lakini sio kama nilikuwa sijui kwamba gari itakuja itafanya nini, nilianza kuiagiza muda sana. Lakini wewe nilikuwa najua, haikuwa surprise hivyo.
Kwa hiyo haikuwa surprise, ulikuwa unajua ile gari
Kwa hiyo nilikuwa najua kila kitu, lakini Roja, yani kuna vitu vingine huwezi kuwathibitishia Tanzania. Sasa Watanzania wanashangaa mimi kuendesha range kweli kaka. I wish na viewers milioni 20 na streams milioni 300 na Yaani kwamba muziki ndio ulipi kiasi hicho?
na unafanya kazi.
Anti ile sport ya mwaka 2013. Ni kitu cha ajabu sana, na mimi sipendi kuaminisha kwa sababu nina vingi vya kuonyesha na vyote vitaonekana kwa sababu ukweli huaga unadumu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea sana kwamba sijui anti kafanya hiki, hapana. Kwa sababu mimi nikipiga mahesabu nono na range kipi chenye thamani?
No.
Sasa anti kanzawadia nono ashinde kunzawadia range. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana, lakini hatupendi kuaminisha watu. Watu watajionea wenyewe, na nawashukuru sana mashabiki zangu, muziki unalipa na nitawaonyesha.
Okay.
Yeah.
Na wabongo wanachotaka Kusah pale Instagram pale ututie kadi ya gari kama imeandikwa jina lako.
Sure. Kadi ipo na gari ni ya kwangu kaka. Yaani ni gari yangu kabisa. Na hata hapa yenyewe kwenye simu nilikuwa naongea na fundi muda si mrefu. Anaitwa Bwana Shayo kwa Kinondoni pale. Kwa gari yangu imezingua, kadi ipo, gari ipo. Kama ni kwa ajili ya watu ili waone wafurahi na wao, basi nitawapostia.
Unajua hizi stories zinakuja.
Na tu sio kama ni range tu. Yaani mwaka huu na mpango wa kuendesha magari mengi sana. Kwa hiyo ya usikae tu kesho ngakuita Roja bana, Benz imefika ile. Kwa vitu ni vingi mwaka huu nitazindua bonge la nyumba nampa mama yangu. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimefanya ambavyo huwezi kufanyisha na hiyo range ambayo ninamiliki sasa hivi. Ni kwangu ni gari ya kawaida na huwezi amini sijatosheka wala sijaridhika nayo kwamba nimepata gari sasa hivi nina range, yani kabisa kabisa kaka.
Hongereni sana wasanii, sasa hivi mmekuwa na maendeleo hasa kwenye upande wa magari hapo. Tumeona Billnass juzi alivuta Defender ile, alimzawadia mke wake, lakini pia kuna Defender nyingine tumeona nayo juzi kati. Harmonize juzi naye amevuta Defender fulani hivi la milioni 600 sio 400 ile. Dream car yako wewe ni dream car ipi?
Bwana mimi dream car yangu nitatajia nikipata hela nyingi. Sije nikatajia hapa kama nimechanganyikiwa nini. Unajua Bongo hawaamini kila kitu. Kwa hiyo nikinunua nitaambia bana Roja dream car imefika, kwa sababu nikisema ndoto maana yake mimi ni kijana na mdogo sana, lazima nizipambanie zikamilike. Kwa hiyo ikikamilika tu nitakwambia bana Roja ile mchongo huu hapa. Lakini nina mengi sana ya kuapprove what wrong this time around kwa ajili ya vijana wenzangu kujifunza pia na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.